Natamani kujua director akiwa na vitu gani utamkubali sana wakati mnafanya kazi. Yaani akiwa anakuonyesha vitu gani kwenye kazi, utaona this huyu jamaa anaweza nikafanya naye kazi nyingi.
Ni director ambaye ana concentrate na mimi. Unajua kuna director mwingine anaweza akawa ana concentrate kwenye kamera peke yake, angle na nini, lakini a concentrate na wewe kwamba okay, huyu hivi alivyovaa bado.
Kamera peke yake.
Yaani mimi napenda kwa mfano, tumeona hii ndo setup yetu, labda hii ndo location. Hii location inahitaji mavazi rangi gani kutokana na background ilivyo. Mimi nivaeje, niweje, niwe na mood gani. Napenda sana hizo vitu kwamba na nikiwa nafanya niambie cut, ongeza mood ama no, hauna swag. Yaani asiniache tu, yaani nikifanya tu bila kuniambia nakuwa naona hapana. Yeah, kwa napenda mtu ambaye kila saa ananikosoa, kila saa ananikosoa, no, sio hivi, fanya hivi, fanya hivi, ongeza mood, ongeza hype, usiongeze hype sana, hii inahitaji hivi, unahitaji uwe kama, yaani unahitaji hivyo, ndo naona kwamba okay, kitu kitatoka kizuri. Na director ambaye anafikiria sana, anafikiria sana ku create kitu kwa kutumia akili pasipo kutumia pesa. Yaani kwamba kama let's say hatuna location, sasa hatushoot. Si ndio? Yaani kwamba tuna kamera, okay. Okay, sawa, basi tunahitaji taa, hatuna taa sasa. Kwa hiyo hatushoot. Kwamba okay, tunahitaji nguo bwana, hatuna nguo sasa, kwa hiyo hatushoot. Yeah, kwa hiyo mimi napenda director ambaye anafikiria kwamba hata kama hakuna kitu fulani but akili inaweza ikatumika, kile kitu kikafanyika kwa njia yoyote, lakini kikaleta bado picha nzuri. Yeah.
Okay. Director akikuletea bajeti ya pesa ndogo kiasi gani urudi tena kwake? Yaani ikiwa ndogo kiasi gani unahisi mbona kama anataka kuniletea manjegeka.
Mimi director nachoangaliaga ni akili, kwa sababu kuna video nyingine zinashutiwa bila budget kabisa. Yeah. Ni akili, ni akili. Yaani mimi napenda director mwenye akili nyingi, yaani kwa sababu hata mimi muziki nikifanya natumia akili. Yaani sitaki kufanya kitu ambacho kiko shallow. Yaani sawa kinaweza kikawa kiko shallow, lakini ukikisikiliza in deep unaona hapa akili imetumika. Kwamba hakifanani fanani na vilivyomo sana, but kinaweza kikafanana na vilivyomo, lakini ukikiangalia chenyewe kama chenyewe unakiona kina utofauti wake. Yeah. Yani kwa hiyo mi director nachoangalia kwake ni akili tu, creativity basi. Hata aje na budget ndogo kiasi gani, yeah, we can do it.
Baadaye sana ni kitabu ambacho ukimpa mwanafunzi leo atapata masomo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Natamani kujua kitu gani kilikumotivate kuandika zile lines, kwa sababu kuna lines zinazofundisha mle, especially karibia zote zinafundisha, lakini katika engo tofauti tofauti, kwamba kuna engo itamgusa kijana, mtoto wa kike, mwanafunzi.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
Natamani kujua motivation ilikuja wapi kuandika mistari hiyo.
Idea ya Baadaye Sana ilikuja studio. Nakumbuka aliotoa hiyo idea ya Baadaye Sana alikuwa ni mdogo wake Hami B, ambaye alikuwa ndo kama manager, excuse me, ambaye alikuwa ndo kama manager wa studio ya B Hits kwa wakati ule, kipindi ambacho tuko pale. Kwa hiyo alinipa tu hiyo idea, akaniambia unaweza kuandikia nyimbo inaitwa Baadaye Sana, lakini hata yeye mwenyewe alikuwa anavyofikiria niandike tofauti na nilivyokuja kuandika. Nilikuja kuandika kitu ambacho yeye mwenyewe hakuexpect kwamba ni nzuri, lakini mimi ilikuwa sio vision yangu. Mimi nilikuwa nafikiria kitu kingine kabisa, lakini nao umeandika kitu kingine kabisa, lakini ni nzuri. Yeah, kwa hiyo yeye ndo alitoa hiyo idea, na mimi ile idea nilikaa nayo nyumbani kwa muda mrefu kidogo. So mimi na tabia ya idea naandika tu naiweka, alafu nakuja naandika kidogo kidogo, line 5 4, nakaa line 3 2, nakaa mpaka inakuja inaisha. Siku nyingine naweza nikaja nikaandika line 6 7, siku nyingine naweza nikaja nikaandika 10, siku nyingine naweza nikaja nikafuta verse nzima, nikachukua line 2, mistari 14 yote nikaachana nayo. Siku nyingine naweza nikaja nikapata line nyingine. Yaani kwa mfano, waga nyimbo moja naweza nikaandika verse hata 5 ama 6, lakini sio kwa wakati mmoja.
Na hicho naamini hicho ni kitu ambacho hata Pancho mwenyewe alikuwa anakipenda sana.
Yeah, kwa hiyo naweza nikachukua time hata mwezi mzima. Naandika tu nyimbo moja, lakini labda naweza nikiamka asubuhi nikaandika line 3 4, nikaacha nikaondoka.
Nikarudi labda jioni na vibe tena kidogo, nikaandika line 2 3 4, nikawa na muda na line 10. Kesho nina vibe sana, nikaja zile line 10 nikachukua line 4 6 nikatupa. Nikaanzia na hizo 4 tena, nikatafuta tena nyingine nikapata verse moja. Ilikuwaga hivyo. Lakini sasa the way ambavyo akili inavyozidi kukua, maisha yanavyozidi kwenda, ile hali ilikuja ikanitoka ya kuandika nyumbani alafu uje na ikanitokaga. Siku hizi nimekuwa ni mtu ambaye labda nikiingia studio nitaandika tu hapo hapo, nitarekodi hapo hapo, nitaacha.
Alafu bado cha ajabu ngoma bado kali. Kuna watu wanaandikia studio, wanatuandikia mavamba, wanatuchosha masikio.
Yeah. Yeah, sasa afu kingine the problem ambayo inayokuja ni kwamba sasa nakuwa nasahau, sikariri sasa. Kwa sababu sasa hii nimekuwa ni sikariri, yani nyimbo ikitoka nakuwa sijui. Sijui kwamba inanipa shida mimi mwenyewe naikariri, yani ukiniambia ni rap hapa napata shida, siwezi kuirap verse yote, inakuwa inanipa shida. Kwa hiyo ndio challenge ambazo unazokutana nazo.
Baadaye sana kuna ngoma ikafuata ambayo ipi?
Yeah. Sirudi tena.
Sirudi tena. Lakini sirudi tena ya, baada ya kufuata sirudi tena, kuna lines ambazo zikaja kama kuirudia beat.
Nishauri.
Unaelewa? Baada ya kutoka sasa beat, kuna mistari kama ilionekana kama utafikiri uliimba for the future.
Yeah. Yeah, ile nyimbo ilikuwa inahusu
Najaribu kustress hii ngoma baada ya wewe, baada ya
kutoka B Hits. Ah, no, unajua ile nyimbo ilikuwa inahusu mambo yale yale. Ilikuwa inahusu B Hits kwa kipindi kile kwa sababu chanzo cha Sirudi Tena nilipofanya baadaye sana nilikujaga nikagombana na management mara ya kwanza. Wakanistopisha, akaniambia bwana wewe kakae nyumbani, sisi tutakudiscuss tukiona unafaa tutakuita. Kwa hiyo wakati nimetoa baadaye sana, lakini hakuna mtu alijua. Sasa wakati nimeondoka ndo nikaandika ile Sirudi Tena. Maana sasa sirudi tena hapo studio, sirudi. Lakini tulikaa baada kama one month wakaniita tena studio, tukakaa tukasort out, tukashikana mikono, maisha yakaendelea. Kwa hiyo wakaniuliza una kitu gani kipya? Mimi nikamwambia nina nyimbo ambayo nimerekodi inaitwa hii, ndio ile Sirudi Tena, eti nimerekodi, nimeandika hii. Ah, hebu rap kaisikiza, wakasema mbona kali? Nikamwambia no, sababu mimi najua nimewazungumzia wao. Wakasema ah, no, mbona turekodi tu, mbona fresh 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 fresh, basi tukarekodi. Tukarekodi ngoma ikafanya vizuri, ka hit. Basi. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imetokana na wao ama na sisi kwa ujumla. Yeah, mvurugano wetu between us ndio imezaa ile ngoma.
Japokuwa kimawazo ya sirudi tena ni kwamba haurudi tena kwenye dhiki tena. Tunazidi kupambana twende juu.
Yeah.
Ndio maana MABESTE baadaye akawa na biashara nyingi sana. Hii ngoma inaonekana ilikumotivate pia.
Yeah, ilinimotivate sio kidogo, imenimotivate na imemotivate watu wengi sana pia. Kuna watu wengi sana ambao nakutana nao, wengine wanasema da, ile ngoma bwana imenifanya yani mwanangu niwe kwenye maisha fulani ambayo nilikuwa kuna washikaji A B C D, lakini sasa hivi ile nilivyoisikia ile ikanifanya niongeze nguvu kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo imemotivate watu wengi. Yeah.
Na tunarudi tena nyuma kule wakati tuko studio, ile jingo ya MABESTE. Historia yake nasikia ni sauti ya, nilisikia watu wawili, aidha kuna Vanessa na Mama Kendrick. Sasa sijui wewe ni nani ile sauti ni ya nani?
Ni Vanessa, Vanessa, Vanessa.
Ni Vanessa. Okay.
Yani Vanessa alinifanyia ile.
Na cha ajabu sijaona ngoma ya kwako na Vanessa.
Yeah, itakuja, itakuja.
Yeah,
Vanessa ni mshikaji wangu sana. Sana.
na pia tusisahau pia una ushikaji na Jux au
Yeah, Jux ni mshikaji wangu lakini Vanessa ni mshikaji wangu pia sana. Sana, sana. Yeah.
baada ya Sirudi Tena tukaja na ngoma nyingine na
Ni Shauri.
Shauri.
Dole, Dole alafu ni Shauri. Yeah.
Tukiacha Dole ilikuwa ni hype ya juu, tukarudi tena kwenye Nishauri, tukashuka tena chini kule. Of course kwenye Dole nadhani ngoma ambayo watu wengi wanaijua.
Yeah.
Hapa tutaizungumzia sasa.
Yeah.
Tunaenda kwenye Nishauri. What makes you kuiandika hii ngoma?
Nishauri ndo nilikuwa nimegombana na management kabisa, moyo wangu unaniambia niondoke, nisiendelee kudeal nao tena. At the same time nikawa nipo kwenye situation ambayo Na frustration, ndio maana nikaandika ile nishauri kwamba nahitaji advice, nahitaji ushauri. Sielewi je, which is which. Yeah.
Chorus ilikuwa kibabe sana.
Yeah.
Natamani kujua why ulimchagua Peter Msechu.
Basi tuweze amini. Nakumbuka Peter Msechu nilikutana naye, tulikuwa tumeenda kufuturu na rais, kipindi kile alikuwa ni Kikwete. Tulikuwa Ikulu, tumetoka Ikulu. Kwanza ile nyimbo ilikuwa nifanye na Dito. Dito. Sasa wakati tuko parking tunaondoka, nikamwambia Dito, vipi? Kwa sababu nilikuwa nimeshamwambia mara ya kwanza, alafu akaniambia yuko busy mara ya pili. Dito akaniambia mwanangu, yani sasa hii nimeshikwa kweli, lakini si ufanye na Peter huyo. Akatoa Peter naye ndo anapita, anaenda kwenye gari yake. Nikamwambia Peter, hey, Peter kweli. Peter, nina ngoma yangu bwana, iko kwa Maneke pale, tunaweza tukafanya. Peter akaniambia twende. Twende sasa hivi, twende. Kwa Maneke unakujua yeye anakujua, basi tukutane pale. Basi akawasha gari na mimi nikawasha gari yangu, basi tukakutana pale kwa Maneke. Tukafanya chorus, akanifanyia chorus, basi kaondoka.
Ilikuwa kizazi sana.
Yeah.
Idea ya video perfect. Yaani sijui ni bahati ya director au wewe mwenyewe pia una direct, kwa sababu vitu ambavyo unavifanya always mimi sinaga doubt kwenye upande wa video.
Yeah.
As far nilishakwambia bro, mimi style ambayo unachana napenda muziki huo, yani napenda hip hop, I'm doing it for the hip hop, na msanii yote ambaye anafanya poa lazima nitamtafuta, lazima nimpe shauri zake.
Yeah. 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 Yeah.
Kwenye video huo unakuwa na bahati gani kumpata director mkali au wewe mwenyewe pia unakuwa na idea?
Na mimi waga sina idea sana kwenye video. Mara nyingi sana unajua nyimbo ikiwa nzuri inamfanya director apate vision, yani inamfungua director sana, yani inamfanya aweze kuona vitu vingi, kwa sababu si audio ni nzuri. Audio ikiwa nzuri inamfanya director aweze kuona. Audio ikiwa ya kawaida inamfanya director afikirie sana kutafuta kushuti vipi. Like, yani ni kama vile ni ngoma ikiwa kali, hata kama haijashutiwa unaweza ukapata imagine, ukapata picha ni kwamba hii video yake. Yani kwa sababu unavyoisikia inavyokupa vibe, kwa unapata kuna kitu kuna picha unapata kwenye ubongo wako, unaona kwamba hii video ikishutiwa sehemu fulani, ikishutiwa, yani kuna vitu vingi sasa ukiwa director inakuwa ni rahisi sana kukufungua kujua hii niifanyeje sasa. Yeah.
Okay. Ngoma hii ndo tukafuata ile ambayo video tulifanya na Mama Kendrick. Ndio.
Yeah, usiwe bubu. Yeah.
Natamani kujua kitu gani kilikufanya ile siku uamue kufanya na Mama Kendrick ile video na what's so special kwenye ile ngoma.
Special kwanza ni message. Yeah, ina message yake peke yake yani ina message yake. And nilifanya na Mama Kendrick wakati ule kwa sababu ndio ambaye aliokuwepo, kwa hiyo nisingeweza kutafuta mtu mwingine na yeye yupo na anafit. Yeah. Na naweza nikasema ni kwamba yeah, hamna kitu special sana zaidi ya message naweza sema.
Video pia ikawa kali.
Na video nayo ilikuwa nzuri, Adam Juma alitisha. Yeah.
Kuondoka kwako Beat ndo kukaja kusomeka kama ndo ikaja pale kutokea shida baina ya Beat na Cloudsmedia, kwa sababu inaonekana kuna malalamiko ambayo mlikuwa nayo, na kipindi hicho Cloudsmedia ilionekana kama inalea wasanii wengi na hawataki wanyonywe, wafanywe fitina zozote kwenye mziki wao.
Yeah.
Do you believe kwamba kuondoka kwako pale ndo kaleta pia beef baina ya Beat na Cloudsmedia?
Hapana, hapana, hapana. Hiyo no comment.
Okay. Now tunaenda kwenye page ya mwisho, kwa maana tutazungumzia ngoma mpya ambayo umeitoa, Qualify.
Yeah.
Qualify. Naomba uizungumzie Qualify.
Yeah, okay.
Ehe.
Qualify ni ngoma ambayo ni idea nilipata kwamba najaribu kuzungumzia vitu tofauti tofauti, lakini almost ni vitu ambavyo vinatukwaza ama mtu anavyokuchukulia sometimes anakuona uko chini ya kiwango ama haufai kuwepo hapo ama Yani ni vitu ambazo ni challenge tunazozipata. So kwa sisi ambao tunaopatwa na hizo challenge, tunakuwa tumequalify katika engo kama tukiwa hatuja panic. Let's say mfano umenitukana alafu mimi ninacheka na wewe, ina maana mimi nimequalify. Wewe mtu ambaye labda anakuuzi lakini wewe ukasiriki, umequalify. Kwa hiyo yeah, ni vitu tofauti tofauti ambazo zinaboa boa yani, lakini still you handle that. Yeah, yani ndio maana ya kuqualify. Kwa kama unaweza kuhandle basi umequalify.
Okay.
Yeah.
Video Qualify, nitakuwekea link kwenye nani yangu, kwenye description yangu, kwa maana utaenda direct kwenye YouTube channel ya Mabeste uende kuitizama.
Yeah. Yeah.
I'm sure kila kitu umeenjoy, so labda kuna kitu ambacho hatujakizungumza ulitamani leo ukiseme.
No. No, no.
Wanakupataje mtandaoni?
Okay, unaweza ukaingia kwa page yangu ya Instagram ukaandika @mabeste_Tanzania. Ukiingia kwa bio yangu pale utaona link, ama unaweza ukaingia Facebook natumia Mabeste space Venance, na Twitter natumia @mabestebuda. Ya, ama YouTube account yangu natumia Mabeste Venance. Ukiingia YouTube na kukisearch Mabeste Venance itakuja video ya Qualify pale. Usisahau kusubscribe pia.
Yeah.
Yeah.
Na nitakurahisishia, nitakuwekea link hapo chini ili uweze kutizama video pia tumuongezee. Unajua bro karudi na tunataka arudi kweli kweli, sababu ukimya wako bwana kiukweli sisi tulikuwa tunakosa fresh.
Yeah. Amen. Ukimya sio mzuri.
So case. Okay, thank you kwa kutualika pia.
Mimi pia.
Naamini tutazidi kufungua pages nyingi pia kwa sababu the session ni black page.
Yeah.
Au sio?
Yeah, okay. Yeah.
Yeah, hii ni black page na ndo huo ndo muonekano ambao tunakuja nao this season mpaka tunamaliza.
Yeah, okay.
So kwamba hujaniona sura, umeniona.
Okay.
Just tell them.
Yeah, nimekuwa yeah, so, yeah, lazima mtu utengeneze image yako.
Yeah.
Yeah. Thank you so much. One love sana, pamoja sana. Black Page ndani ya Perfect Mix TV. One love sana, pamoja sana. Tunawapenda wazee mpaka tukiwaona tunajikuta tunalia.